Nimechelewa, japokuwa Biblia inatuambia kwamba hakuna kuchelewa, na ndiyo maana nimeamua kuingia kwenye kilimo cha mpunga. Lakini wakati nimeanza misimu miwili iliyopita, nimelima kilimo cha mazoea. Fikiri ninapotokea Bukoba na kuja huku Geita vijijini, mbuga hii ya Shigagati, lakini nikalima sawasawa na wenyeji, nimegundua kwamba napata hasara. Kwa mfano kwa msimu huu nimevuna zaidi ya gunia 100, lakini sijatumia mbolea, sijajua ukubwa wa eneo. Unapima kwa hatua za miguu ama unakadiriwa majaruba kwamba ni ekari fulani, lakini nimebaini kwamba hiyo yote ni hasara, na ndiyo maana nimeona niwatafute ninyi kwanza mje mpime ukubwa wa eneo, lakini pia mpime udongo na muweze kushauri kwamba kilimo biashara lazima niwe natumia mbolea, na kilimo chenye manufaa ni lazima nijue nimewekeza nini na ninapata nini. Na sisi kwetu kwa Bukoba tunasema asiyepoteza huwa haokoti. Unatembea njiani unawaza kwamba nikiokota labda 100,000, lakini tangu mwaka umeanza hujawahi kupoteza hata shilingi 100. Hizo ni ndoto za Abunuwasi ambazo haziwezekaniki. Kwa hiyo nimeona niwekeze ili niweze kupata faida. Ndio maana ya kuwachukua ninyi.
Tunashukuru sana. Kwanza tunashukuru kwa kutuchagua.